Picha aliyoiposti dada yetu Fahyma imezua gumzo na taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na kila mmoja amezungumza kwa upande wake, na binafsi nasema kabisa kwamba kwa hili dada yetu Fahyma ametukosea Fahyvanny, yani it means kwamba hata Rayvanny pia mwenyewe amekubali na kuridhika wafikie kwenye hatua kama hii. Yani hebu imagine, yani mama na mtoto wake, yani wakiwa wamepiga picha ya pamoja ambayo ninaamini kwamba kuna kesho na kesho kutwa. Mitandao siku hizi pamoja pia na teknolojia ipo kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Sasa imagine kesho na kesho kutwa, yani mtoto anakuja kukua na kufikia kwenye level ambayo anakuwa anajitambua na kujielewa, alafu anakumbana na picha kama hizi ambazo unaona kabisa kwamba si picha nzuri kimaadili na si picha nzuri ambayo kiuhalisia kwa mtoto wa kiume ambaye ni mwanaye ambaye ni JD Vani, kesho na kesho kutwa kuja kumuona mama yake mzazi, ambapo picha hizi zinakuwa zipo kama sehemu ya kumbukizi katika mitandao ya kijamii, ambapo unaona kabisa kwamba yani aina ya mavazi aliyoyavaa dada yetu Fahyma Fahyvanny ni mavazi ambayo hayana maadili hata kidogo. Hii sio mara ya kwanza, sio mara ya pili na wala si mara ya tatu. Nafikiri wa kumlaumu na wa kumdondoshea pia comment ambazo nimeweza kuziona katika upande wa Instagram page ya Fahyma, ambapo mashabiki wengi sana wamemtukana Rayvanny na kumtagi kwamba hana msimamo na hana maadili mazuri na mwanamke wake Fahyvanny, ambapo kiuhalisia tulitegemea yani Fahyma kabla hajaposti, Fahyma kabla hajavaa nguo na kufanya maamuzi, basi apate yale makatazo kutoka kwa mwanaume wake. Lakini cha ajabu Fahyma amekuwa ni mwanamke ambaye anajiachia sana kwenye swala zima la mavazi mpaka inapitiliza, yani sana inaboa, na ndio hichi ambacho kinajitokeza kiasi kwamba hata unaona kabisa kwamba si picha ambazo zinaweza zikawafundisha hata wazazi wengine. Yani imagine mama na mtoto wake, sijawahi kuona ndani ya Tanzania hii. Yani kama ni Fahyma atakuwa ndo mwanamke wa kwanza superstar ambaye anafanya swala kama hili ambalo kiuhalisia limeleta taswira mbaya na negative pia impact kwa upande wa jamii yetu, ambapo kila mmoja hakutegemea kuweza kumuona Fahyma akiwa anapiga picha na mtoto wake, tena picha za design kama hizi. Of course kwa ye mwenyewe akiwa anapiga picha hata akiwa photoshoot, nafikiri ni swala la kawaida, lakini sio kupiga na mtoto wake. Na pengine angepiga na Rayvanny tusingeshangaa, lakini why apige na mtoto wake wa kiume wakiwa katika staili kama hiyo? I say hii ni too much sana kwa dada yetu Fahyma, na nafikiri tukilikalia kimya na tukichukulia kawaida itafikia stage ambayo pia hata baadhi ya wazazi wengine wataanza kuiga baadhi ya vijitabia, kwa sababu tunajua kwamba kwa watu ambao wana ushawishi ni rahisi sana kuwaambukiza hata wale mashabiki zao ambao wamekuwa wakiwapenda na kuwakubali. So kabla hili jambo halijafikia pabaya, ni bora dada yetu Fahyma akaambiwa na akapata taarifa hii ambayo mashabiki hawajapenda kabisa. And almost kama asilimia kubwa sana nimepita katika ukurasa wa Instagram ya Fahyma na hata comment za mashabiki zake ni kwamba Fahyma amekuwa ni mwanamke ambaye of course ni kama hajajua pia kwamba kuna kuzeeka, na nafikiri ni kama anajidanganya kwamba umri wake uko vile vile, and that's why amekuwa akipiga picha nyingi sana ambazo ni kama tunazungumzia ni picha za utupu. Yani Fahyma kupiga picha akiwa na chupi peke yake na akaiposti ni jambo la kawaida. And of course kabisa Rayvanny amekuwa ni mwanaume ambaye naweza nikasema kwamba sio mwanaume ambaye ana msimamo na ana malengo mazuri na mwanamke wake Fahyma, kwa sababu kwa picha na aina ya mavazi ambayo amekuwa akiyavaa Fahyma binafsi sio mavazi ambayo yanastahili kabisa kwa mtoto wa kike. So ni issue ambayo inabidi ni lazima tuizungumzie na akanywe.